To my channel. And also press this bell icon.
Panda tukishuka mpaka tunakuja kuchukua ubingwa mwaka huu.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Kila mtu ashinde mechi. Ila mechi ya leo imenikumbusha zamani. Mechi ya leo nimeomba rafiki yangu. Mechi nimeomba kweli kweli.
Mechi maombi makubwa.
Makubwa wewe kuniona nazunguka uwanja mzima ndani. Hali ilikuwa mbaya, mechi kwa sare ujue. Hali ilikuwa tight. Mipira inakataa kuingia kwenye nyavu. Kila ikilazimishwa iendi. Hata hiyo penalty yenyewe ilikataa kuingia. Lakini dakika za mwisho mtu akaja akascore Elie Mpanzu, na Elie Mpanzu ndio alikosa magoli mengi siku ya leo. Huyo huyo ndio amekuja kutupatia goli. Kwa hiyo kasababisha makosa yake. Lakini kwa ujumla mechi ya leo ilikuwa ni ngumu, mechi ya leo ilikuwa ni tight na tungelemaa ubingwa tulikuwa tunauaga leo.
Ngelema?
Ubingwa tulikuwa tunauaga leo. Kwa sababu leo tungepata sare kwa ubingwa tayari tushaachana nao. Lakini tena cha kushinda ni kwamba bado tuko kwenye mbio za kutafuta ubingwa. Lakini tukitoa sare hali ingekuwa mbaya zaidi.
Unadhani Dodoma alikuwa na ugumu kiasi gani hivi leo mbele ya Simba Sports?
Dodoma ni timu ambayo inaonyesha kweli Yanga alifungwa kihalali. Inaonyesha kweli timu ni bora. Dodoma ni wazuri sana. Na sijajua kwa nini hata kwenye mpango wa ligi wasiende juu. Lakini Dodoma ni wazuri kwa sababu ukiangalia wanakaba, wana spidi, wanajua kuzuia. Si umeona? Alafu wana kipa mzuri sana Dodoma Jiji. Kipa wao ukienda hivi vigoli upati. Ndio maana ukuta Mpanzu alikosa magoli mengi na leo ni kipa wa Dodoma. Lakini mechi hii ya leo sio yeye tu. Wachezaji wale walioingia kipindi cha pili nao walionyesha ubora mkubwa sana ndani ya Dodoma Jiji. Leo hii mechi tumeshinda kwa sababu ya maombi ya Mungu tu.
Leo so uwezo wa Simba.
Tumeshinda kwa sababu ya maombi. Nakwambia hivi, hii mechi ya leo ilikuwa ni ngumu mno. Mechi kwa tunaenda kuiacha iwe sare. Ndio ubingwa leo tulikuwa tunaenda kuachana nao leo rasmi. Lakini tunashukuru Mungu tumeweza kupata ushindi siku ya leo.
Jibu la alama mbili hivi sasa.
Game la mbili alianza hilo liko vile vile. Yeye atakuja kudondokea kwingine ambako hakutarajia.
Kwa nani sasa?
Hiyo hatumtaji, hiyo ni kodi. Yanga anaweza kudondokea sehemu ambako hakutarajia. Na bingwa nchi hii bado ni Simba.
Bingwa?
Bingwa nchi hii ni Simba Sports Club. Hilo ni tangazo, Simba bingwa. Leo tumerudi kuongoza ligi kama kawaida. Hiyo unataka utaki, Simba anaongoza ligi.
Kama viewers pale juu.
Ya ndio kawaida yetu, sisi tunarudi tunaongoza ligi.
Yanga bado hajacheza lakini.
Ni sisi tutachukua ubingwa kama Arsenal walivyochukua. Vile vile. Atateleza na Simba tunapitia hapo hapo, Simba bingwa. Na dalili zote tushaziona kwamba Simba mwaka huu ni bingwa. Na hakuna dalili ambayo inaonyesha Simba sio bingwa mwaka huu. Dalili ya kwanza, Yanga mwaka huu tumemfunga. Tumefungwa tuna miaka karibu mitatu Yanga hatujawahi kumfunga, lakini mwaka huu tumemfunga. Haijalishi ni mashindano gani. Yanga tumetoa naye sare mara mbili mfululizo. Sasa Simba kwa nini asibebe ubingwa? Simba ubingwa lazima achukue, kwa sababu ukiangalia na magoli bora safari ametoka upande wa Simba. Ukimwangalia Chama ndo kafunga magoli bora sana kwenye nchi hii na magoli ambayo yanasimuliwa duniani. Ni goli ambalo limefungwa na Chama. Pili, kachukua tunzo nyingi sana Chama. Si umeelewa? Yeye ndo mchezaji wa kwanza kuchukua tunzo 5 mfululizo. Kwa hiyo kama Simba inastahili kuchukua ubingwa, na Simba isipochukua ubingwa itakuwa ni bahati mbaya sana. Anastahili achukue ubingwa. Tunzo bora kwa mara 5 mfululizo ndio imetokea upande wa Simba. Haijawahi kutoka kwa timu yoyote. Goli bora ambalo linasimuliwa duniani limetoka upande wa Simba.
Wanasema goli la Chama la kawaida, goli la Poka mchezaji wa JKT Tanzania ni goli bora zaidi.
Hizo ni hadithi za kuweza kujitetea. Goli ambalo CNN wameliposti mpaka leo ni la Chama tu. Na CNN waga waposti magoli ambayo sio wenyewe. Wanapenda kuposti magoli ambayo ni standard. Ndio goli ambalo Chama ameweza kuscore. Na ubingwa wa mwaka huu ni hiyo nawaambia watu hawajajua. Tutatoa ratiba ya kwenda kutembeza kombe mapema. Pili, tutasherehekea wiki nzima Simba Sports Club kwa ajili ya ubingwa wa mwaka huu. Na watu kueleza kama hakuelewi, watu wanakuona kama chizi. Wakati nawaambia Simba atachukua ubingwa, Simba Yanga anaongoza kwa pointi 8. Leo kabakisha 2. Na Mungu saidia, kuna mechi kama mbili hapa. Yanga kuna moja ataachana nayo.
Mechi ipi sasa?
Sitaki kutaja. Kuna mechi moja Yanga ataachana nayo. Na ndio Simba hiyo inaenda kuchukua ubingwa mwaka huu.
Nyinyi mnasema mechi ya Azam, wana Simba wenyewe.
Azam hakuna, wewe unajaribu kunitafuta. Sijasema Azam. Ila Yanga kuna mechi atadondosha. Ya hatutaki kusema kwamba ni mechi gani. Hiyo ni kama kodi ya mwaka huu.
Leo Elie Mpanzu anaibuka kuwa mchezaji bora.
Elie Mpanzu leo kakosa magoli mengi na huyo huyo kaja katupa goli. Leo asingefunga ile goli, yeye ndo tarudia angeonekana kwamba ndiye sababisha magoli mengi tuweze kuyapata siku ya leo. Ubingwa wa Simba utaamuliwa kwa mechi mbili zinazokuja ambazo Yanga atacheza.
Mechi ipi sasa?
Sijui mechi mbili ambazo Yanga atacheza ndio ubingwa ambao utaamuliwa Simba, ubingwa wake utaamuliwa hapo hapo. Na hii mechi usione hivi, ukiona mipira inakataa kuingia kwenye nyavu, usifikiri kwamba kazi ilikuwa nyepesi. Kazi ilikuwa kubwa.
Kazi ipi sasa?
Wenyewe tunajua.
Au matazio wamecheza?
Goli la huku mipira inakataa, inakatwa na upepo, haitaki kuingia kwenye nyavu.
Goli linagonga mwamba linarudi. Si umeelewa? Penalty inapatikana, haitaki kuingia kwenye nyavu.
Wanasema penalti ya mazonge mazonge ile.
Hata kama wanasema mazonge mazonge, lakini ndio penalty iliyopatikana Simba kuipa point 3. Kautema mtu, Kibsawala kaja kamalizia, Simba kachukua point 3. Kwa hiyo tunashukuru sana Simba kupata point 3 za jasho. Hizi ndio point 3 sasa za jasho, sio point 3 nyepesi. Ukisema tumebebwa si kweli. Si kweli. Si kilichotokea leo ni kwamba ubora wa Simba ndio umeamua. Mtu kadondoshwa kwenye boksi, mtu kascore penalty, penalty imeshindikana, Elie Mpanzu kwa jirani akascore kwa goli. Ndio kilichofanyika siku hii ya leo.
Wanadai kwamba halimpaswa kuwa goli halali kwa sababu Elie Mpanzu alikuwa ndani ya boksi pia ambapo alikuwa hastahili.
Ni maneno ya watu wale wana maneno yao. Lakini yote juu ya yote Simba leo kazoa point 3. Na Simba kakaa kileleni. Na Simba anaongoza ligi mpaka mida hii. Mpaka tuenda mitamboni. Pakitokea la kutokea Simba bingwa.
Akitokea
La kutokea Simba bingwa.
Sema ligi ikiisha.
Ligi ikisema ishe ghafla tu, Simba bingwa nchi hii. Likitokea la kutokea Simba bingwa mwaka huu. Yeah.
Yanga ana kiporo kimoja mkononi. Yanga ana kiporo kimoja.
Mpaka ashinde sasa. Shughuli inakuja mpaka ashinde. Asiposhinda Simba bingwa. Ni mpaka acheze ashinde. Kama akucheza na kushinda itakuwa ni ngumu kwake kuchukua ubingwa.
Hiki ndio kipindi ambacho mashabiki wa Simba na Simba inakuhitaji kweli kweli. Ni hiki mechi ambazo zimesalia chache. Msaada wako wewe kama mchungaji. Tumeona leo mechi ni ngumu kweli kweli, watu wanahusisha mambo ya nje ya uwanja, fukua funua. Kipindi hiki kinakuhitaji wewe kama mchungaji.
Leo bahati nzuri ulichelewa. Leo nimeomba uwanja mzima humo ndani kila mtu kaniona. Nyie labda ndio mlichelewa, media zingine ziliniona. Leo nimeomba sana. Nimetembea sana mle ndani. Magoli yote nimetembea leo. Uli goli ni pale mbali no, ambaye goli inawezekana limepatikana kwa maombi. Goli inawezekana limepatikana kwa maombi. Kama sio maombi leo goli lisingepatikana. Maombi leo yamesaidia sana kuweza kupata goli siku hii ya leo. Yeah.
Pengine timu inakuhitaji kweli kweli kipindi hiki.
Timu lazima inihitaji na ni timu yangu. Lazima nifanye juhudi. Leo nimeshindwa kusafiri, juzi nimeshindwa kusafiri kwa kusubiria mechi hii ya leo. Na mechi kweli imekuwa ngumu na maombi ndio yamekuja kuamua hii mechi.
Ukiona kile ambacho kilitokea kule Singida kwa ndugu zako ni kama kilikuwa kinanukia nukia kutokea.
Na dakika hizi hakuna mechi ambayo itakuwa mteremko. Mechi zote hizi zitakuwa ni ngumu kweli kweli. Alizobakisha Simba, alizobakisha Yanga, mechi zitakuwa ngumu. Hakuna mechi ambayo itakuwa ni nyepesi. Maana sasa hivi tunaelekea ukingoni. Na hizi mechi zimebaki siku 5. Kwa hiyo mechi zilizobaki zote zitakuwa ni tight sana, sana.
Una lipi la kuambia sasa watani zako?
Yanga Afrika tunaombea baya tu. Tunaombea baya, Yanga wadondoshe pointi, ikiwezekana Yanga wafungwe, Simba achukue ubingwa. Sasa hivi hatuwezi kuombeana mazuri tena. Sasa hivi ni mwendo wa kuombeana mabaya. Mimi dua yangu ni kuiombea Yanga mabaya sasa hivi. Yanga apoteze kwa njia yoyote, Simba awe bingwa. Basi. No way, haina jinsi.
Unaona Yanga akipoteza baadhi ya mechi
Kuna mechi zake na hiyo tumeweka kama kodi. Kuna mechi Yanga anakuja kupotezea hapa hapa.
hizi zilizobaki,
Yanga anakuja kupotezea hapa hapa. Yanga anakuja kupotezea hapa hapa. Yanga hawi bingwa mwaka huu, nisikize maneno yangu.
bingwa
Bingwa nchini Simba mwaka huu. Yeah.
bingwa,
Bingwa nchini Simba. Nilikwambia pointi zikiwa 8. Leo pointi zimebaki 2.
unaona mnaunukia nukia ubingwa,
Ubingwa unanukia. Hata washabiki wa Simba wanaona, wanafuraha kama kiubingwa ubingwa. Na tutakesha wiki nzima. Wiki nzima tutafanya kazi kwa ajili ya kusherehekea ubingwa wa Simba.
na mnao kweli kweli.
Vibaya sana. Na kuna njia tutaweka ruti za kupitisha kombe.